والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين، وارزقنا فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ni vyema katika salamu zangu nikichunga al-ittifaq bil-iqtisar. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela, karibu sana kwa mwenyeji wako Shekhe wa Mkoa wa Mwanza Alhaj Sheikh Hassan Kabeke. Mheshimiwa Shekhe wa Wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith Ibn Juma, pembeni yako akiwa Shekhe wa Wilaya ya Sengerema pamoja na Kwimba Sheikh Rajab na wageni wote waalikwa. Salamu zangu kutoka katika wilaya ya Nyamagana zinasema usikifanye kilema kuwa ndiyo utimamu. Ingetosha kabisa niseme maneno hayo halafu nikae chini, lakini wengi wataondoka na maswali. Kwa nini tusifanye kilema kuwa ndiyo utimamu? Mmoja katika wafalme waliotangulia alipata dhiki sana ya kupata mtoto. Kaleta matabibu, waganga, waganguzi, lakini hali ilikuwa ngumu. Lakini wakati anaelekea uzee, Mwenyezi Mungu akamruzuku kupata mtoto, lakini hana sikio moja. Niko hapa, tusifanye kilema kuwa ndiyo utimamu. Jambo hilo lilimuuma sana bwana mkubwa. Kwa nini mtu kama mfalme unapata mtoto hana sikio? Ataishi vipi na wenzie? Atakuwa kituko. Fikra, mawazo, namna gani mtoto atakabiliana na changamoto ya kuishi na sikio moja? Akaita mawaziri wampe ushauri, tunafanyaje? Mtoto ndio huyo ana sikio moja, hali ikoje? Mmoja katika mawaziri akamwambia, bwana mkubwa, mimi nakusaidia, toa oda, kila atakayezaliwa mwaka huu, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa akatwe sikio moja, isaidie huku. Akitaka kumcheka mtoto wa mfalme, na yeye mwanaye atakuwa hana sikio, kwa hiyo tutahifadhi. Kweli zoezi hilo likafanyika. Baada ya miaka 7 watoto wote waliozaliwa wakawa hawana sikio hili. Tusiufanye ule ukilema kuwa ni utimamu. Narudi hapo ili tuielewe kazi ya shehe wa mkoa anayoifanya. Akaja mgeni ana masikio mawili, fajaalu yataajabuna minhu, watu wakawa wanamshangaa, wanamuita dhul udhunaini. Jamani, njooni mumuone mtoto ana masikio mangapi? Mawili. Yule mwenye masikio mawili akataka kuufanya ule uzima wake kuwa ni kasoro, bora arudi kwenye ukilema. Akaenda, jamani, na mimi naombeni mnikate sikio moja kwa sababu sina raha hapa mjini. Kwa nini? Anasema kila nikipita wananiita dhal udhunaini, eti na masikio mawili. Nikiwatazama watoto wenzangu wana sikio hili.
Watu wakamwambia shekhe, we ndio uko sawa, inavyotakiwa mtu awe ndio hivyo, ukikatwa huo ni ukilema. Sasa miaka mingi, shekhe wa mkoa, ukilema wa kutokuwa na vituo vya afya tunao, tukauchukulia ndio maisha. Yaani kukosa sehemu za huduma ya afya tumechukua ndio maisha. Sasa shekhe analeta hili, tunamshangaa, tunamuita Dhul Udhunaini, ana masikio mawili. Sasa kila mtu anashangaa, hivi anataka kufanyaje? Hivi anatengeneza nini? Kwa sababu tulichukua miaka mingi, ukilema ni sehemu ya nini? Ya maisha. Sasa shekhe, tubandike sikio la pili.
Allahu Akbar.
Na hii ni Badri, tuipushi kweli kweli. Hii leo ni Badri, tuipushi kweli kweli kwa nguvu zote, kwa moyo mmoja. Na Badri huwa ina hali kama hii, kuna watu wanaogopa ogopa, na ndivyo ilivyokuwa Badri ya Mtume Muhammad. Qur'ani Surati Al-Anfal aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasema kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minin lakarihun yujadilunaka bilhaqqi ba'da ma tabayyana ka'annahum yusaquna ila almauti wa hum yanzurun. Kama akhrajaka rabbuka bilhaqqi, kama alivyokutoa nyumbani kwako Mwenyezi Mungu, anaambiwa Mtume Muhammad, bilhaqi, kwa ajili ya kuitafuta kweli. Na Shekhe Hassan, Mwenyezi Mungu amekutoa kwako bilhaqi kuja hapa. Wa inna fariqan minal mu'minin lakarihun, kuna watu wanakasirika, yujadilunaka, wanaweka hoja fil haqi, katika ukweli, baada ma tabayyana, baada ya kuwa tayari umekwisha bainika. Kaannahum yusaquna ila almauti, wanahisi kama vile wanapelekwa kwenda kufilisiwa.
Sallu ala rasulillah.
Na ndio maswahaba wale 313 baadhi yao walihisi yusaquna ila almauti wa hum yanzurun. Sasa shekhe, wewe una masikio mawili, tuambukize hayo masikio. Hivyo unavyofanya ndio utimamu, na huku tulikokuwa ndio kwenye ukilema. Shekhe wa wilaya ya Ilemela, salamu zangu si nyingi sana, tutosheke na haya kwa niaba ya wilaya ya Nyamagana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu anaitwa Shekhe Othman Ramadhani Ndaki, Allah akamjalia lisanun fasih, ulimi ambao kwamba hata kama wewe una kichwa kigumu, basi akikwambia jambo utamuelewa anasema nini.